Sasa mtu hajaokoka, mtu anamjua Mungu, amefuata tu kanuni za watu, kipenda roho hula nyama mbichi. Mchawi atasema na wewe mwenzetu, na wewe kumbe, na wewe mchawi mwenzetu. Hata mimi si mchawi. Kipendacho roho hula nyama iliyopikwa. Kama wewe unakipenda, sema kipenda roho hula nyama iliyopikwa. Kwa nini nakwambia hula nyama iliyopikwa? Nikisema kipendacho roho hula nyama iliyopikwa, maana yake lazima ufuate kanuni na desturi ili ukipate hicho kitu. Kwa kupikwa ni mfumo mzima. Chakula hata kingekuwa kizuri vipi, huwezi kula bila kupika. Lazima uweke maji, uweke vitunguu, nyanya, bamia, sijui huko, changanya, kisubiri, kiende kiende, piga na chumvi, kiapue. Ukishakipua mule. Kwa ule mchakato wa kupika ule, wachawi hawana. Ndio maana wanakula mbichi. Watu wenye tamaa na dunia, mchakato wa kutafuta hawana. Ndio maana wanapiga nondo. Hawana ule mchakato, hawanaga subira, wanataka mali haraka. Hata Biblia inasema mali haraka hupotea ghafla. Kwa kama ni mali ni nini, lazima iwe ni ya mchakato. Kwa tuambie watu, kipenda roho hula nyama mbichi, mwambie ndugu yangu, wewe ni mchawi. Kama ni mchawi, Mungu anaweza kutoa uchawi. Lakini kama sio mchawi, umeiga tu lugha ya wenzako sio ijua. Kwa sababu wengi sio wachawi, ila wanakuwa hawaelewi. Unajua maneno yanaweza kuona kuwa kama ni mazuri, lakini ukiendelea kuyatafakari, kumbe hili neno mimi halikutakiwa nijihusishe nalo. Kwa nini? Haleluya. Kipendacho roho, unataka kujenga nyumba. Kipendacho roho ni nyumba, sio? Unataka kujenga nyumba, pitia hatua ya upikaji. Nenda katafute hela kwa usidhulumu, nenda kwenye haki, nunua tofali kidogo, weka pembeni, nenda kanunue mabati, weka pembeni. Yaani hatua baada ya hatua, jenga nyumba yako. Hakuna ubaya. Sasa mwenzako kipenda roho ya nyama mbichi, akipenda nyumba, kwenye akili yake ameshaiona, anatandika watu, anadhulumu, anatapeli, anapata hela, anajenga kile anachokitaka. Leo ninaifafanua kipenda roho hula nyama. Hauwezi kula nyama mbichi. Hata mbwa mwenyewe hapendi kula nyama mbichi, ni kwa sababu amekosa kupikiwa. Ukitaka kupima, nenda kapike chakula, una mbwa wako, kapike chakula, chukua hiyo hiyo nyama, nusu umepika, nusu hujapika, alafu tupa. Utaona hiyo pikwa ndo anaikimbilia. Ila kwa sababu wakati mwingine hujapika chakula tu. Sasa kuna mbwa zingine zimefundishwa hata mbichi hazili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumwabudu Mungu ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, ule mfumo ambao unamwamini Mungu, mfumo unamtegemea Mungu, mfumo unampenda Mungu. Kwisha baba.